Hallelujah.
Haleluya.
Why don't you greet your neighbor?
Msalimie jirani yako.
Greet your neighbor, greet your neighbor.
Msalimie jirani yako, msalimie jirani yako.
Tell him, how do you feel this morning?
Mwambie unajisikiaje asubuhi ya leo.
Tell him, how do you feel?
Mwambie unajisikiaje asubuhi ya leo.
Ask him, have you had breakfast?
Mwambie kama amekunywa chai.
Ask him, ask him, talk to him.
Mwambie kama amepata breakfast.
Ask him, have you had breakfast?
Mwambie kama amepata breakfast.
Ask him, are you married?
Mwambie je, umeolewa?
Ask him, ask him, ask your neighbor, are you married?
Muulize je kama umeolewa au umeoa. Je, umeoa au umeolewa?
Ask him, are you married?
Muulize kama ameoa au ameolewa.
Ask him, do you have kids?
Mwambie je, una watoto?
Do you have? Talk to your neighbor, talk to him.
Ongea na jirani yako, ongea na jirani yako.
Talk to him. Do you have twins?
Mwambie je, una mapacha?
Ask him.
Muulize, muulize.
Clap your hands for Jesus.
Pigie makofi Yesu.
You know, some people don't know how to talk to people.
Unajua kuna watu wengine hawajui kuongea na watu.
1 Corinthians chapter 10, verse 5 and 6.
Wakorintho wa kwanza sura ya 5.
1 Corinthians chapter 10,
Wakorintho wa kwanza sura ya 10
verse 5 and 6.
mstari wa 5 na wa 6.
Nevertheless, with most of them God was not pleased, for they were overthrown in the wilderness. Now these things took place as examples, that we might not desire evil as they did.
Lakini wengi sana kati ya hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamiza jangwani. Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tuwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Now these things happened to them as example, but they were written down for our instruction, on whom the end of the ages has come.
Basi mambo hayo yaliyowapata na wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
I want to continue to speak about the journey to the finish.
Nataka kuendelea kuzungumzia kuhusu safari kwenda mwisho.
And Paul is dating back to what happened long time ago.
Na Paulo anazungumzia kitu kilichotokea zamani.
Paul is referring to what happened in Exodus.
Paulo anazungumzia kitu kilichotokea katika Kutoka.
Christian life is a journey,
Maisha ya Ukristo ni safari.
and we are part of the journey.
Na sisi ni sehemu ya safari.
Paul is taking us back to Exodus
Paulo anaturudisha nyuma Kutoka
about the things that happened in Exodus.
kwa vitu vilivyotokea Kutoka.
But he's talking to the people now.
Yeye anaongelea kuhusu watu wa sasa hivi.
The scripture talks to the people now.
Maandiko yanazungumzia watu wa sasa hivi.
What happened that time?
Kilichotokea kipindi kile.
It's very important to know what happened that time,
Ni muhimu wewe kujua kilichotokea kipindi kile,
because it can help you to live a meaningful life today.
kwa sababu itakusaidia kuishi maisha yenye maana.
There are mistakes that were done in the past,
Kuna makosa yalifanyika zamani,
but they can be corrected today.
hii anaweza akasahihishwa sasa hivi.
So Paul is warning the church
Kwa hiyo Paulo analionya kanisa,
that we don't have to be like them.
hautaki kuwa kama wale.
They are no longer here. They died.
Hawapo tena, maana walishakufa.
They made mistakes and God punished them.
Walifanya makosa na Mungu akawahukumu.
So in a journey, don't just walk in a journey.
Kwa hiyo katika safari usitembee tu kwenye safari.
Understand, if you realize a mistake from the past,
Ukielewa makosa ya zamani,
if you're still alive, have the time to correct it.
kama bado unaishi basi una muda wa kusawazisha,
Because where you're ending, where you're going is the most important thing.
kwa sababu pale unapokwenda ndo sehemu ya muhimu.
So that is how God is working in our life.
Ndio hivyo Mungu anavyotenda kwenye maisha yetu.
We don't just live to grow fat.
Hatuishi tu kunenepa,
We don't just live to be beautiful.
hatuishi tu kuwa wazuri,
We don't just live to put on fancy clothes and look good.
hatuishi tu kuvaa nzuri, kuvaa nguo nzuri na kuonekana vizuri.
But there is something deeper in our journey.
Kuna kitu cha undani katika safari yetu.
Does somebody understand what I'm speaking about?
Je, kuna mtu anaelewa anachokiongea?
So we are part of what God is doing.
Kanisa ni sehemu ya kitu kilichotokea katika Kutoka.
It is written Paul says, these things are written for us.
Imeandikwa. Paulo anasema hivi vitu vimeandikwa kama mfano kwa sisi.
So it is written because God is doing something in the church.
Imeandikwa kwa sababu Mungu anatenda kitu katika kanisa.
That's why we are part of it.
Ndio maana sisi ni sehemu ya hicho.
The church is moving and we are part of what God is doing.
Kanisa linaenda na sisi ni sehemu ya kitu Mungu anakitenda.
So don't be left behind.
Kwa hiyo usiachwe nyuma.
Tell your neighbor, don't be left behind.
Mwambie jirani yako usiachwe nyuma.
Shake him, tell him, don't be left behind.
Mtingishe, mwambie usiachwe nyuma.
In Deuteronomy chapter 1, verse 6 to 8, we saw the Israelites, God put them on a journey.
Kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, Waisraeli aliweka katika safari
And on the journey, they reached a place called Horeb.
na wakafika katika sehemu inaitwa Horebu.
And they sat because it was very beautiful.
Na wakakaa kwa sababu ilikuwa ni sehemu nzuri.
Amen.
Amina.
But God was looking for something more than Horeb.
Mungu alikuwa anaangalia kitu kikubwa kuzidi Horebu.
Canaan was their final destination.
Kanaani ndio ilikuwa sehemu yao ya mwisho.
They have not gotten there.
Walikuwa bado hawajafika kule.
But when they got to Horeb, there are beautiful things in Horeb.
Ila walipofika Horebu, kulikuwa kuna vitu vizuri Horebu.
So they started to stay there.
Kwa wakaanza kukaa pale.
But the journey has to go on.
Ila safari inabidi iendelee.
Amen.
Amina.
Christian life
Maisha ya Ukristo
is like a movement.
ni kama safari.
You know, the first religion
Unajua dini ya kwanza.
was the Catholic religion.
Unajua dini ya kwanza ilikuwa Katoliki.
And God was moving in that religion.
Na Mungu alikuwa anatembea katika ile dini.
Amen.
Amina.
But some things didn't go well.
Ila vitu vingine havikuenda sawa.
God had to move on.
Mungu alitaka kwenda mbele.
The religion is still here,
Dini bado ipo.
but God has moved.
Ila Mungu ameenda.
Let us use the word amehama.
Mungu amehama.
The Catholic religion was the first religion.
Wakatoliki ilikuwa ni dini ya kwanza.
Amen.
Amina.
And God was in that religion.
Na Mungu alikuwa katika hiyo.
Tell your neighbor, God was moving in that religion.
Mwambie jirani kwamba Mungu alikuwa anatembea katika hiyo dini.
But things were not going the way God wants.
Ila vitu vilikuwa vinaenda sivyo Mungu anavyotaka.
And God wanted to move.
Na Mungu alikuwa anataka ahame.
But for the people didn't want to move.
Ila watu hawakutaka kuenda.
So God moved.
Ila Mungu akahama.
And when God moves, he has to select a man to move with.
Na Mungu anavyohama, lazima achague mtu aweze atembee naye.
I want you to understand this. Be sensitive.
Nataka uelewe, lazima makini.
He selected a man.
Akamchagua mtu.
Martin Luther was a Catholic.
Martin Luther alikuwa Mkatoliki.
How many have heard about Martin Luther?
Wangapi wanamsikia Martin Luther?
He was a Catholic.
Alikuwa ni Mkatoliki.
And he was one of the leaders in the Catholic Church that time.
Na alikuwa ni kiongozi wa Katoliki.
And in the Catholic Church, I'm not afraid to speak about these things because I want people to open their eyes.
Unajua katika kanisa la Katoliki, mimi siogopi kuongea kuhusu vitu, sababu nataka watu wafunguliwe macho.
Amen.
Amina.
Now Martin Luther was very inquisitive.
Sasa Martin Luther alikuwa ni mtu uelewa.
One day, he escaped.
Siku moja akatoroka.
Tell your neighbor, he escaped.
Mwambie jirani yako akatoroka.
And he came and read the scripture.
Na akaenda akasoma maandiko.
So he found there are so many things that are hidden in the scripture that they are not being told.
Akaona kuna vitu vingi vipo katika maandiko ila watu hawavisemi.
You know, the Pope comes and reads the scripture. You do these signs and then you go home.
Unajua Pope anakuja anasoma maandiko afu unafanya ishara hii hapo unaenda nyumbani.
They don't put emphasis on you reading the Bible.
Hawakusisitizi kusoma Biblia.
So Martin Luther read things and then he wanted to open the secrets to the church.
Kwa hiyo Martin Luther alisoma vitu na akataka kufungua siri kwenye kanisa.
So they wanted to kill him.
Kwa hiyo akataka kumuua.
And he ran.
Na akakimbia.
That happened in Italy.
Hicho ndio kilitokea Italia.
Amen. And he ran.
Amina. Na akakimbia.
And he went to Germany.
Na akaenda Ujerumani.
In Germany, he started the Lutheran movement.
Sasa Ujerumani akaanza kimbilio la Lutheri.
How can we say the word movement? Mondoko. Isn't it? Mondoko.
Mwondoko wa Kilutheri.
Amen. The Lutheran movement, he started it.
Akaanza mwondoko wa Kilutheri.
And he came by opening the scriptures to the people.
Na akaanza kufunua maandiko kwa watu.
You see the eyes of people on this one. You will miss God.
Unajua macho ya watu hapo hapo utamkosa Mungu.
Clap for those two brothers.
Apigie makofi kwa ndugu hao wawili.
Now I want your attention here.
Sasa nataka umakini wako hapa.
So Martin Luther was hiding in Germany, and he was revealing the scripture to the people in Germany.
Kwa hiyo Martin Luther alikuwa anajificha Ujerumani. Na alikuwa anawazilisha maandiko watu wa Ujerumani.
If you go to Germany today, the whole of Germany, there is the Lutheran Church.
Kama ukienda Ujerumani leo, ukienda Ujerumani nzima kuna kama kanisa ya Kilutheri.
Amen.
Amen.
So that is where the Lutheran movement started.
Ndio hapo muondoko wa Lutheri ulipoanza.
And that name came because of Martin Luther.
Na hilo jina lilikuja kwa sababu ya Martin Luther.
Because it's Martin Luther who started the Lutheran movement.
Kwa sababu Martin Luther ndo alianzisha huo muondoko.
And it gave birth to the Lutheran Church.
Na ikazaa kanisa la Kilutheri.
Amen.
Amina.
And Martin Luther also is a human being.
Martin Luther pia ni binadamu.
There are some things he missed.
Kuna vitu pia alivikosa.
When Martin Luther moved from Italy to Germany, God was hiding under Martin Luther.
Martin Luther alipotoka Italy kwenda Ujerumani, Mungu alikuwa anajificha ndani ya Martin Luther.
God wanted to do something new through Martin Luther.
Mungu alikuwa anataka afanye kitu kipya kupitia Martin Luther.
So he started the Lutheran Church.
Kwa akaanza kanisa la Kilutheri.
Amen.
Amina.
And Martin Luther also missed certain things.
Martin Luther pia alikosea vitu fulani.
And God wanted to do certain new things.
Na Mungu alikuwa anataka kufanya vitu vipya.
So Martin Luther didn't understand.
Kwa Martin Luther hakuelewa.
So there was a group of Christians who were protesting what Martin Luther was saying
Kwa kuna kundi la Wakristo ambao walikuwa wanapinga ambacho Martin Luther alikuwa anakisema katika kanisa la Kilutheri.
inside the Lutheran Church. So they were protesting.
Kwa hiyo walikuwa wanapinga.
So it gave birth to the Protestant Church.
Kwa hiyo ikaita kanisa la Pentecost.
And God moved with those people.
Alafu Mungu akatembea na hao watu.
Do you understand what is happening?
Unaelewa kinachotuongea?
God moved with those people, the Protestants.
Mungu akatembea na Waprotestanti.
And the Protestant Church started.
Na Waprotestanti wakaanza hapo.
If you notice very well, when I say the Protestant Church, I mean the Anglican Church.
Kama uelewa vizuri, ukiangalia vizuri. Nikisema Waprotestanti wake na Anglikana kanisa la Anglikana.
They don't have a difference. The Lutheran Church and the Anglican Church, they're almost the same.
Hawana tofauti kanisa la Kilutheri na Anglikana.
Because a certain group came on from one group and started something.
Sababu kundi moja kutoka kwenye kundi jingine kaanza kitu kingine.
So the Protestants also missed something. They didn't understand something.
Kwa Waprotesta pia walikosa vitu fulani na Mungu akahama.
And God moved. And the Baptist Church came.
Na kanisa la Kibaptisti likaja.
So these churches, the Catholic Church, the Lutheran Church, the Protestant Church, they are there.
Kwa makanisa ya Katoliki, la Kilutheri, kanisa la Kilutheri, Protesta, kanisa la Kiprotesta yapo yanatembea, ila Mungu hayupo pale.
They are operating. But God is not there. I was a Protestant.
Mimi nilikuwa Protestant,
I moved.
ila nikahama.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi Yesu.
Some people don't want to listen to this, but this is the truth.
Kwa watu hataki kusikiza, hii ndio ila ndio ukweli.
And a lot of movements, I can't mention all of them. The Moravian Church came. The Moravian movement. Then there were so many movements that came.
Ilitokea Moravian movement, ilikuwa kuna movement nyingi sana.
Amen.
Amen.
And when the Holy Spirit came to the apostles,
Roho Mtakatifu alipokuja kwa mitume.
the things started way back.
Hivi vitu vilianza zamani sana.
5th century.
Naweza karibia century ya 15.
Don't look at them as they have started today. They started way back.
Usihisi kwamba vilianza sasa hivi, vilianza zamani sana.
So when the Holy Spirit came on the apostles, that's why the Pentecostal church started.
Roho Mtakatifu alikuja kwenye mitume. Hapo ndipo kanisa la Kipentekoste lilipoanza.
And God was moving in the Pentecostal church.
Mungu alianza kutembea katika kanisa la Kipentekoste.
And God is now moving in the Pentecostal church.
Na sasa hivi Mungu anatembea katika kanisa la Kipentekoste.
God is still moving in the Pentecostal church.
Mungu bado anaendelea kutembea katika kanisa la Kipentekoste.
So God is moving, but don't be left behind.
Mungu anahama, ila usiachwe nyuma.
You understand the movement?
Unaelewa uhamisho?
Don't be afraid to speak these things. I am free to speak about them.
Usiogope kusema hivi vitu, mimi niko huru kusema hivi vitu.
We are here to reveal the truth.
Tupo kueleza ukweli.
The Bible says the truth will make you free.
Nasema Biblia inakwambia kwamba kweli itakuweka huru.
This is the truth.
Huu ndio.
But these people, we don't tell them to people.
Ila hivi vitu hatuambii watu.
Amen.
Amina.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi Yesu.
So God has always been moving.
Kwa hiyo Mungu siku zote huwa anahama.
He has always been moving.
Siku zote huwa anahama.
There are some people who still have the religionalism in them.
Kuna watu bado wana udini ndani yao.
We want to break that.
Nataka tuvunje hicho.
We want to break the religionalism in you.
Tunataka tutoe udini katika ndani yako.
Because God is not in a religion.
Kwa sababu Mungu yupo katika dini.
God is open and is always moving.
Mungu yuko ni wazi. Na siku zote anatembea.
So you have to keep your eyes focused and understand what God is doing in these last days.
Kwa lazima macho yako yanaelekea. Na kueleza Mungu anatenda nini mpaka siku za mwisho.
There have been so many movements. Methodist,
Kuna movement, kuna wakina Methodist, Moravian.
Moravian. Amen. You know, the scripture says, I will build my church.
Amen. Unajua maandiko yanasema kwamba nitalijenga kanisa langu.
Tell your neighbor, I will build my church.
Mwambie jirani kwamba nitatengeneza kanisa.
The Bible does not say I have already built my church.
Kanisa, Biblia inasema kwamba tayari nimeshajenga kanisa.
God Is still building.
Mungu bado analijenga kanisa.
He has not stopped building.
Bado hajaishia, hajamaliza.
He's continuing to build. A lot of things are happening in the Pentecostal
Kuna vitu vingi vinatokea katika wakati wa Pentecost.
movement. Very many people are coming up with funny, funny things.
Watu wengi wanakuja na vitu vya tofauti tofauti.
Now, what is happening in the Pentecostal movement?
Sasa kinachotokea katika wa Pentecost,
God hides under a man.
Mungu anajificha ndani ya mwanadamu.
It's not a movement anymore.
Sio tena muonekano tena.
God hides under a man.
Mungu anajificha ndani ya mwanadamu.
And you have to be sensitive.
Na lazima uwe makini.
You know, God was hiding under Noah.
Unajua Mungu alikuwa anajificha ndani ya Noah.
Amen. He hid under Noah. And he told him, okay, I am about to wipe up this whole world.
Alijificha ndani ya Nuhu. Na akaambia kwamba nataka niangamize taifa zima.
So he told Noah, go and tell the people that they need to change their ways.
Na akaambia Nuhu kwamba aende kuambia watu kwamba inabidi wabadilishe njia zao.
Amen. He was hiding.
Amen.
He was speaking through Noah.
Alikuwa amejificha, alikuwa anaongea kupitia Nuhu.
And when the people didn't hear, the scripture says they were busy getting married.
Na watu walipoamua kusikia, maandiko yanasema
They were busy eating and drinking.
walikuwa wakioana, walikuwa wakinywa.
So God now gave him direction.
Ila Mungu
He told him, now build an ark for me.
akaambia kwamba amtengenezee safina.
Safina. Build an ark for me.
Akaambia amtengenezee safina.
And Noah built an ark.
Na Nuhu akamtengenezea safina.
And God came and wiped out the whole world.
Na Mungu akaja akateketeza dunia nzima.
So you need to recognize what God is doing through different men.
Kwa lazima uelewe Mungu anachokitenda kupitia watu tofauti.
Amen.
Amina.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
So God is moving.
Kwa Mungu anahama.
God is building.
Mungu anajenga.
He has not stopped. He's continuing to build.
Bado hajasimama, bado anaendelea kujenga.
That's why the scripture says, I will build my church.
Ndio maana maandiko yanasema, ndio maana anasema nitajenga kanisa langu.
It is continuous.
Kwamba ni endelevu.
I will build my church.
Kwamba nitajenga kanisa langu.
It is a continuous.
Ni endelevu.
There is somewhere he's taking the church.
Kwamba kuna sehemu anaipeleka kanisa.
I will build my church.
Kwamba nitalijenga kanisa langu.
I have not stopped. I am continuing to build.
Sijasimama. Na naendelea kulijenga.
So God is not finished.
Kwa hiyo Mungu hajamaliza bado.
He's still building.
Bado anajenga.
Amen.
Amina.
He has been building and is continuing to build.
Alikuwa anajenga na bado anaendelea kujenga.
Let me read you a scripture in the book of Matthew.
Ngoja nikusomee maandiko kutoka kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Mathayo. Kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter 27.
Mathayo sura ya 27.
Matthew chapter 27.
Mathayo sura ya 27.
Verse 50 and 51.
Mstari wa 51. 50 na 51.
50 and 51. Are we all together there?
50 na 51.
I don't want you to miss something.
Sitaki ukose kitu.
Matthew chapter 27, verse 50 and 51.
Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 na 51.
And Jesus cried out with a loud voice and yielded up his spirit. And behold, the curtain of the temple was torn in two from the top to the bottom, and the earth shook, and the rocks were split.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini.
Vitu viwili vilitokea
At the same time.
katika muda mmoja.
Amen.
Amina.
I want to be very sensitive.
Nataka uwe makini hapa.
At Calvary, that's where God was built.
Kwenye Kalvari,
Amen. At Calvary, he's dying.
alikufa.
He is dying at Calvary.
Anakufa.
But in the church, he's losing his spirit.
Ila kwenye katika kanisa roho yake inatoka.
But something is happening in the temple.
Ila vitu vinatokea hekalu.
I don't know whether you understand.
Sijui kama unaelewa.
You know, Jesus is on the cross.
Yesu yuko msalabani.
He's dying.
Anakufa.
He's losing his spirit.
Roho yake inatoka.
But in the church, at that very same time, something is happening in the church.
Ila katika kanisa, katika muda ule ule, kuna vitu vinatokea katika kanisa.
That's a movement.
Hivyo ndio ni movement.
That's a transition.
Huo ni upandisho.
Jesus is dying.
Mungu anakufa.
He's losing his spirit.
Yesu anatoa roho yake.
But the church is going in another dimension.
Ila kanisa linaenda katika mwelekeo mwingine.
He's dying, but he's changing things in the church.
Anakufa ila anabadilisha vitu katika kanisa.
Amen.
Amina.
This is an example of God's move.
Hii ni mfano wa Mungu anavyohama.
The scripture says the curtain was broken into two pieces
Maandiko yanasema kwamba pazia lilikatika katika vipande viwili
when Jesus is dying at Calvary.
Yesu alipokufa Kalvari.
Amen.
Amina.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
And at Calvary, he's dying.
Katika Kalvari anakufa.
In the church, something is happening.
Katika kanisa kuna kitu kinatendeka.
Now, this curtain, let me show you how the temple was that time.
Sasa ili pazia ngoja kuonesha hekalu lilivyokuwa.
You see, this is a very beautiful church.
Hii ni kanisa zuri.
Amen.
Amina.
So the church of that time,
Kwa kanisa la kipindi kile
there was a curtain here.
kulikuwa kuna pazia hivi.
There was a curtain.
Kulikuwa kuna pazia hivi.
That was the church of long time ago.
Hiyo ndio kanisa la zamani.
And for you, a believer or a disciple, you could not enter and go there to sing.
Na kwa wewe muumini au mwanafunzi, huwezi kuwa ukaingia ndani.
Only one person was allowed to go.
Mtu mmoja tu ndiye anatakiwa kuingia.
And that place was called the Holy of Holies.
Na ile sehemu kwenda patakatifu wa patakatifu.
You can't enter.
Huwezi ukaingia.
Only one person enters.
Mtu mmoja tu ndiye anayeingia peke yake.
Only the priest is allowed to enter there.
Ndio anayetakiwa kuingia mule.
Amen.
Amina.
And you know what used to happen?
Kwa hiyo kitu kinatokea.
I'm talking about that time. You know, Paul said, don't do what happened that time.
Naongea kuhusu kipindi kile. Unajua Paulo anaongea sasa hivi vitu ambavyo vilitokea kipindi kile.
Huh? So what used to happen that time?
Kwa hiyo kipindi hicho kinatokea,
The people, they used to come.
watu walikuwa wanakuja.
He writes his sin
Anaandika dhambi zake.
on a piece of paper.
Anaandika dhambi zake katika karatasi.
Then he goes.
Alafu anaenda.
He gives there.
Anaziweka hapo.
Then he writes his needs.
Tena anaandika mahitaji yake.
Tell your neighbor needs. The priest.
Anamwambia yake mahitaji, kuhani.
Tell your neighbor needs. Was the only one allowed to come.
Mwambie yako mahitaji. Kwani ndio yeye pekee alikuwa anaruhusiwa kuja.
That is the old way of doing things.
Hiyo ndio ilikuwa njia ya kizamani kufanya vitu.
Now we can access Jesus because he broke the curtain.
Ila sasa tunaweza kumpata Yesu kwa sababu alivunja ile pazia.
Amen.
Amina.
When you don't move,
Kama hutahama
you will stay in what is called a religion.
utabaki kitu ambacho kinaitwa dini.
When you don't move, when you stay here, you will stay in what is called a religion.
Kwa hiyo usipohama utapobakia hapa, utabakia hapa ambapo inaitwa dini.
That's why the people, the Catholics, the Protestants, the Lutherans, they are in what we call a religion
Ndio maana Wakatoliki, Waprotestant, Walutheri wapo katika dini, tunaita dini, sababu hataki kuhama.
because they don't want to move. Do you know what a religion means?
Unajua dini ina maana gani?
Religion.
Dini,
Let me show you what a religion is.
ngoja nikuoneshe nini ninachomaanisha kuhusu dini.
A religion is an organized set of beliefs.
Kwamba dini ni muunganiko wa imani fulani.
Organized system of beliefs.
Ni mfumo ambao umetengenezwa wa imani.
It is an organized system.
Ni mfumo.
Do you know a system?
Unajua mfumo?
A system of beliefs.
Mfumo wa imani.
Amen.
Amen.
Prophet, I don't know how I can simplify this.
Nabii sijui nitasemaje.
An organized system.
Kwamba mfumo ambao umewekwa.
You know, a phone.
Unajua simu?
This phone has a system.
Unajua hii simu ina mfumo.
When a system is broken down,
Huo mfumo ukiwekwa chini, simu haiwezi ikafanya kazi vizuri.
the phone will not work well. You understand?
Unaelewa?
So this system was put in, you can't change it.
Kwa hiyo mfumo umewekwa na unaweza kuubadilisha.
It's always there.
Upo pale.
So it is a religion.
Kwa hiyo dini
80 days.
siku 80
Bikira Maria, tuombee kwa Baba.
kwa Bikira Maria
Katika jina la Yesu, 5 times you repeat every morning.
kwa mara 5 unarudia kila asubuhi na usiku unarudia tena kitu kile kile.
Then at night you go also. That's the same thing. There's no Holy Spirit in between.
Hakuna Roho Mtakatifu hapo.
That was the whole old way of doing things.
Hiyo ndio ilikuwa vitu vya zamani kufanya vitu.
Now God has moved.
Ila Mungu amehama sasa.
There is the Holy Spirit.
Kuna Roho Mtakatifu anatuongoza, anafanya
He guides us. He tells us what to do. He moves us. That is the Pentecostal movement that we are living with.
hiyo ndio Pentecost. Ndio sasa hivi tunaoishi.
And God is moving with the Pentecostal movement.
Na Mungu anatembea na wa Pentecost.
The time to write your sins on a paper.
Muda wa kuandika dhambi zako katika kanisa, katika karatasi.
Imagine. Nimezini usiku, alafu nakuja niombee kwa Baba. Clap your hands for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Wamezini usiku. Wao nakuja kwa padre eti niombee kwa Baba. Huyu mtu atakuwa na mzigo wa kukuombea dhambi zako zitoke.
Na kujutia. Unatakiwa uende peke yako, Bwana Baba, nimezini. Naomba nisamehe. Ulie machozi na Baba atoe msamaha. Tell your neighbor we have moved on.
Mwambie jirani kwamba tumehama.
You don't need a priest to intercede for you in the Holy of Holies.
Hatutaki kuhani ndo atuombee kwenye utakatifu wa takatifu.
That's why the curtain was broken.
Ilivunjwa.
You don't need a preacher from Nigeria
Hautaki mhubiri kutoka Nigeria aje aweke mikono juu yako.
to come and lay hands on you. You don't.
Hautaki.
Ephesians chapter 4 verse 11. Let me show you something.
Waefeso
Ephesians chapter 4 verse 11. He who ascended, when he descended,
sura ya 4.
Yeye aliyepanda juu akishuka, akawapa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine walimu.
he gave some to be apostles, some to be prophets, some teachers, some pastors, some teachers, some evangelists. He changed everything.
Alibadilisha kila kitu.
We no longer have priests.
Hatuna tena makuhani, tuna wachungaji, tuna manabii, tuna mitume.
We have pastors. We have prophets. We have apostles. Why?
Kwa sababu gani?
To equip the church.
Kulijenga kanisa.
I respect priesthood.
Mimi naheshimu ukuhani ulikuwepo.
It was there. It is the old way of doing things.
Ni njia ya kizamani ya kufanya vitu.
Jesus was not in the picture that time.
Yesu hakuwepo katika kipindi kile.
But Jesus has come.
Ila Yesu amekuja.
God himself has come.
Mungu mwenyewe amekuja na anabadilisha vitu katika kanisa.
And is changing things in the church. The curtain is broken, but he's also saying, now I release prophets, I release apostles, I release pastors, I release evangelists to equip the church.
Pazia limevunjika. Anasema sasa pia nawaachia manabii, nawaachia mitume, nawaachia wachungaji, nawaachia wainjilisti kwa kulijenga kanisa.
It's no longer priests.
Hakuna tena ukuhani.
It's no longer priests who used to go and pray for people.
Hakuna tena kuhani yule ambaye kwenda kuomba kwa ajili ya watu.
It is now apostles.
Sasa hivi ni mitume.
It is now priests. It is now evangelists.
Sasa hivi ni wainjilisti.
It is now prophets.
Sasa hivi ni manabii.
It's now teachers, pastors.
Sasa hivi walimu, wachungaji.
This is what the scripture says.
Hii ndio maandiko yanavyosema.
And it is he.
Na ni yeye.
He means Jesus.
Yeye inamaanisha Yesu.
In other words, it is God.
Inamaanisha kitu kingine, inamaanisha Mungu.
The scripture, when you read the scripture from verse 9, it says, what does it mean?
Ukisoma maandiko katika mstari wa 9
When he who descended is the very same one who ascended above all heavens.
inamaanisha ni yule aliye, inamaanisha ni yule aliyepaa.
We are talking about God coming in the form of man, Jesus.
Inamaanisha kwamba Yesu alikuja katika mfumo wa Mungu, alikuja katika mfumo wa binadamu.